Hii ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba. Karibu nikupitishe katika andiko maarufu, andiko ambalo huliandika mbunge wa Nzega Vijijini. Andiko hilo amelipa jina la Nje ya Boksi. Zikiwa zimepita siku mbili, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ya Rais wa Kenya William Ruto na kuambatanisha na ujumbe mzito wa andiko lake la Nje ya Boksi.
My focus.
Amesema nini competitive advantage ya Tanzania? Pengine zaidi ni rasilimali. Na je, zinatusaidia nini hizo rasilimali? Zinaleta nini katika maisha yetu ya kila siku? Zinaweka ugali mezani kwenye familia ngapi nchini? Zinatusaidia nini katika kuondoa umaskini kwenye jamii yetu? Ni maswali mzalendo yoyote msomi angependa kujiuliza na pengine angetamani kupata majibu yake. Walipokuja kuanzisha mgodi mkubwa wa kwanza wa kuchimba dhahabu hapa nchini, pale kwetu Nzega alituambia kuwa tutapata ajira na ushuru na nchi itapata kodi lukuki. Baadaye nikawa mbunge wa Nzega, nikatafuta taarifa kwa miaka miwili, sikupewa. Niliambiwa ni siri. Kipindi hicho nilikuwa mbunge kijana, mwanaharakati kweli kweli.
Design ya miradi mikubwa kama hii, Mheshimiwa Spika, inapaswa kufuata njia ambayo inaitwa multimodal designing, kwamba unapo design logistics za sehemu lazima ufanye consideration ya aina zote za usafiri na uchukuzi zitakazopita katika eneo hilo.
Nikapambana sana. Siku moja ikatokea nikakutana na mkaka mmoja alikuwa mtu wa system. Tukawa tupo sehemu tunakunywa. Of course mimi na chai yangu tu. Akanisogelea na kujitambulisha na kuanza kupiga story. Akaanza kunidadisi harakati zangu dhidi ya mgodi. Huyu bwana alikuwa mzalendo wa kweli kweli. Akaniambia ataniletea hizo nyaraka zote. Kweli alinipa. Kuzisoma nilitafuta sana manufaa sikuyaona ya kutisha, lakini mali iliyovunwa ilizidi bilioni 600 kipindi hicho. Sio Nzega wala TRA waliopata kitu. Nakumbuka cumulative tax zilikuwa kama 16B tu. Nikaanza kupaza sauti yangu sana sana. Ajira hazikuwahi kuvuka 500, nazo ni za vibarua tu wala sio za maana kiasi hicho. Competitive advantage yetu ya maliasili inatusaidia kweli. Wenzetu wasio na maliasili nyingi wakaanza kuzalisha watu wasomi, wabunifu, wachapakazi, wenye nidhamu ya kazi na maarifa mengi. Hii inaweka mkate mezani kwa familia nyingi, na kila nikitazama naona pengine zaidi hata ya dhahabu ya Tanzania. Maana leo hapa natafuta meneja mzuri wa kusimamia project yetu ya Gala Rice. Nashauriwa na kila mtu nipate Mchina, Mhindi ama Mkenya, na tafakari sana. Akamaliza aka hashtag HK, aka hashtag fighter, aka hashtag nje ya boksi. Nje ya box ni andiko ambalo Hamis Kigwangalla, mbunge wa Nzega Vijijini, uliandika kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii. Akaposti picha nyingine ikimuonesha yeye pamoja na mtoto. Akaandika part 2 nje ya box, competitive advantage. Competitive advantage yetu kubwa ni natural resources, mali asili. Walai hizi ni endorsement kutoka kwa Mungu, sio man-made za kubuni. Hizi ni neema ambazo sio lazima zitusaidie, maana unaweza ukapewa neema ya mali, ukanyimwa akili, elimu na maarifa. Wenzetu wasio na neema kama sisi, wakiwa wamejaliwa akili, elimu na maarifa, wanatafuta competitive advantage ambayo ni man-made. Watakuja kututawala sisi moja kwa moja ama indirect kwa kutumia akili, elimu na maarifa ya hali ya juu sana. Na ukashangaa wakaishi maisha bora zaidi yetu. Nchi nyingi hapa hapa jirani zinawekeza kwa nguvu sana kwenye kujenga rasilimali watu iliyo na akili, elimu, maarifa, ujuzi na nidhamu ya kutosha kwa wafanyakazi, viongozi na wavumbuzi mahiri duniani. Sisi tusipogutuka, tutaendelea kujigamba tu ni matajiri wa maliasili.
Tutakuja kujikuta watumwa kwenye nchi yetu bila kuchapwa viboko wala kuuzwa kwa mtu kama zama za slave trade. Tutajipeleka wenyewe kufanya vibarua ili kuweka ugali mezani. Tatizo moja ni kuwa ukiwa na competitive advantage ya asili, natural resources, you attend kubwa, na mara nyingi unadatishwa na utajiri wako wa kufikirika. Wengi wanakuwa wakijisahau kuamka na kuanza kuzitumia kwa faida na kujikuta wameingia kwenye laana ya asili, natural resources case, na kuingia vitani. Wachache wa lords wanafaidi na wengi wanageuzwa kuwa watumishi wa matajiri ama askari wa waasi. Just for food tu. Ukatili unatamalaki kwa miaka dahiri na mwishowe mali zinaisha na hakuna faida yoyote taifa limekuwa limepata. Ama mnajikuta kama taifa mjui mshike maliasili ipi ili mjikomboe, dhana ya paradox of plenty. Mnabaki mpompo tu, mnajikuta mnaingia kusaini mikataba ya ajabu ajabu. Wanavuna resources zenu mpaka zinaisha. Mnabaki maskini kama mlivyoanza awali. Bila kutuliza vichwa inakuwa kama ile story ya mwanamke mzuri asiye na akili. Akamaliza akaweka dash dash, akafungua mabano. Waafrika wana methali yao kwamba dash dash, akafunga mabano, sio mie, akaweka emoji ya kucheka, akaweka emoji ya ngumi, aka hashtag HK, aka hashtag fighter, aka hashtag nje ya boksi. Sehemu ya tatu ya andiko hili la nje ya boksi, competitive advantage, matajiri 10 wakubwa zaidi duniani wana sifa moja kubwa, wamewekeza kwenye teknolojia za kisasa. Sasa hii itaendelea siku nyingine. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Nimekusogezea maandiko ambayo huandika mbunge wa Nzega Vijijini Hamis Kigwangalla kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na andiko hili limepostiwa katika ukurasa wake wa Instagram. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, like, komenti na kushare.